Na hapa umetuletea kitu gani kipya?
Leo nimewaletea ngoma yangu inaitwa Naogopa.
Unaogopa? Sasa unaogopa nini mzee?
Love, love shit, love things.
Haiwezekani.
Nakwambia, so ngoma inaitwa Naogopa.
Nani amekufanya hivyo mpaka unaogopa?
Mama watoto.
We, wanakuwaga na drama hao.
Kino, wewe usimuone?
Ah!
Sasa ndio maana nikamwona lot of drama.
Wanasemaga baby mama with a lot of drama.
Sasa nikawa niamua nitulie, niandike vitu vile ambavyo akivifanya vinanitisha tisha vile.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nikavi drop down ile niliachia audio kama ina muda kidogo.
Eh.
Na hiyo audio Naogopa ilishapata matatizo pia ambayo kama kina Man Fongo akaja wakaiiba baadaye.
Haiwezekani.
Iliwezekana.
Asa ukachukua hatua gani?
Nijaribu kumfuatilia akakimbia huku na kule, ila baada ya watu wa management yangu wakaniambia bana, kufanya tu toa video tumwache pembeni dogo.
Yaani wewe ngoja kwanza. Yaani umeibiwa ngoma afu unamfuata yule mwizi kuongea naye.
Tulifuata management yake tukaongea nao. Yeye
Yaani unaongea na mwizi. Sitaki kusikia kitu kama hicho.
Ilibidi tuongee naye.
Wewe kama msanii na maana hujui mahali pa kwenda kushtaki kama kazi yako ya muziki ikiibiwa unatakiwa ukashtaki wapi? Na hatua gani za kuchukua?
Najua nilichukua hatua zote nilienda.
Yaani mimi let's say mimi nimekuibia nyimbo, that means nimeiba, maana yake management yangu imekubali na nini. Unataka kuja ukae na uongee na mimi nini nikuelewe? Au unataka nikuibie mpaka wewe?
Na hiyo itakuwa ngumu. So kuniiba mimi nakuwa sio rahisi.
So baada ya hapo ukaamua tu kuendelea nayo hivyo hivyo.
Kwa hiyo jamaa alivyoamua kupita na nyimbo basi na kukaa na uongozi wake wakaanza kulialia vile hana hiki hana kile hawezi kunilipa, nikaona nimwachie tu.
Wewe ulitaka shilingi ngapi?
Kwa ngoma nilivyoifanya mwenyewe ukisikia utajua ni bei gani, a lot of money you are supposed to pay.
Mimi naweza nikasema 100,000. Mimi kwangu inawezekana 100,000 saizi ndio hela nyingi. Yaani huwezi kujua mwenzangu maskini na mimi.
Yule alikuwa aenda kulipa kama milioni 13.
Oh, Man Fongo ameshindwa kulipa milioni 13.
Yeah. 13, ukaona nimsamehe.
Noma.
Kwa hiyo nikamsamehe, nikaendelea nayo nikafanya, ndio kwa hiyo nimefanya video yake sasa hizi na nimewaletea mafans zangu waione.
Guys, ndio ngoma ambayo story ni kwamba walienda kwenye show India pamoja na Man Fongo, alafu Man Fongo akarudi Tanzania, wa kwanza akamwacha huyu hapa kule. Ndo akarudi na Flash akaamua kuingia studio na Man Fongo akaiba ngoma kama ilivyo na kuenda kuirekodi na kuiachia. No, too bad, lakini mshikaji kwa roho yake ya kizungu akaamua tu kumwachia, akamwambia ni peace tu, sababu mshikaji alishapigwa fine ya milioni 13 lakini akashindwa kuilipa.